Kwingineko, jumla ya makaburi 21 yamechimbwa na kuhamishwa hadi kwingineko katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanakandarasi wa ujenzi wa barabara ya Mau Mau katika kijiji cha Gitithia kusema kwamba itapita katika kijiji hicho.
Mwanakandarasi mhusika alipata idhini ya mahakama na kuwataka wanakijiji kuhamisha makaburi hayo.
Mwanahabari wetu Vera Moraa ana taarifa hiyo kwa kina.
Walizunguka maeneo ya makaburi kwa pamoja wasiwe na la kusema. Kaburi moja baada ya lingine, walifukua mabaki ya wenda zao, licha ya kuwa yameleta kumbukumbu za kuumiza roho. Makaburi ya kale na ya maajuzi yote yalifukuliwa na kulazimu familia hizi kutafuta mahala pengine pa kuwalaza wapendwa wao.
Sasa wakati contractor alikuja akapima barabara, beacon mahali ilipitia na kipimo cha barabara mahali kilifikia, hapo ndio walisema barabara imefika hapo.
Kulingana na chifu wa eneo hilo, kila familia ilipokea fidia ya shilingi 50,000 kwa kila kaburi kutoka kwa serikali.
Contractor kwa ufupi, contractor amejaribu kwa njia zote awezavyo na amepata usaidizi kutoka kwa serikali kusaidia familia kufukua hii mili.
Afisa wa huduma za jamii na afya ya umma Dennis Mtuva amesema kuwa waliopokea kandarasi hii ya kufukua maiti walianza mchakato wa kuondoa miili mwaka jana, lakini sasa wanasukumwa zaidi baada ya mahakama kutoa maagizo.
At the moment in Mau Mau Lot 1A, we have 38 graves. So far, last year we relocated 5, and now in the process of relocating the 33 remaining.
Idadi ya makaburi iliyofukuliwa sasa imefika 21, huku wakazi wakikubali hatma iliyowafika. Vera Moraa, NTV.